Thank God for second chances.
Tunashukuru Mungu kwa nafasi ya pili.
So I have a second chance
Niko na nafasi ya pili
to introduce myself.
kujitanguliza mwenyewe.
So I am
Yeye anaitwa,
Mahenzo from the Magari clan.
yeye ni Mahenzo kutoka kwa Mwangari
Yes, my birthplace is Jamaica.
na amezaliwa kule Jamaica,
And I'm happy to be here again.
na nashukuru kuwa hapa tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
All right, so this morning, are we still in morning or afternoon?
Asubuhi, it's afternoon.
Okay.
Yeah.
This afternoon,
Adhuhuri hii
we'll be looking at the topic,
tunaangazia
securing our inheritance.
kuhifadhi urithi wetu.
What is the topic?
Tunazungumzia nini? Kuhifadhi urithi wetu.
I didn't hear everybody at all.
Hatukusema sote.
Let me ask again. What is our topic this morning? Praise the Lord. Join me in prayer at this time.
Acha tuombe.
Heavenly Father, we thank thee again for this wonderful privilege where we may sit at your feet and learn more of you. Now, O Heavenly Father, we pray that your Holy Spirit will tabernacle with us and lead us and guide us into all truth as thou hast promised. As you speak your truth to us, may we open our hearts, our minds, and receive every word by faith, thus receiving your very life and power. Is our prayer we ask. Through Christ's name we pray.
Amen.
Amen. Securing our inheritance.
Kuhifadhi urithi wetu.
From our scripture reading this morning,
Kutokana na fungu tulilosoma,
we would have been reminded
tumekumbushwa
that every Christian,
kwamba kila Mkristo,
every child of God
kila mtoto wa Mungu
has an inheritance.
yuko na urithi.
Isn't that a wonderful thought?
Hilo si ni wazo nzuri?
And this inheritance,
Urithi huu
no man, no boy or girl,
hakuna mtu, mvulana au msichana,
can take away from us.
anaweza kuchukua kutoka kwetu.
We are the ones who will choose to accept or refuse this inheritance.
Sisi wenyewe ndio tunachagua kukubali au kukataa huu urithi.
As we choose to accept by faith this inheritance,
Tunapochagua kukubali huu urithi,
we have a work to do.
tuna kazi ya kufanya.
We need to secure it.
Tunahitaji kuhifadhi.
Amen?
Amina.
I invite us now to turn our Bibles
Sasa tuingie katika Biblia zetu,
to Colossians chapter 1 and verse 12.
kitabu cha Wakolosai 1 aya ya 12.
I want us all to find the text and
Sote tuweze kupata lile fungu.
we'll read together.
Wakolosai 1:12 inasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Amen.
Amina.
Well, I said we'll read together, forgetting that everybody don't speak English.
Oh. Oh.
All right, so giving thanks unto the Father,
Mkimshukuru Baba
which hath made us meet
aliyewastahilisha
to be partakers of the inheritance
kupokea sehemu ya urithi
of the saints in light.
wa watakatifu katika nuru.
So this inheritance
Urithi huu
will go only
utakuwa pekee
to the saints in light.
kwa wale watakatifu katika nuru,
Not the saints by name,
Watakatifu kwa jina
or just profession alone,
ni wale wanaokiri tu,
but the saints both by name and lifestyle.
lakini kuna Wakristo ambao tunazungumzia hapa ni wale wako na jina na pia wanaishi hivyo.
Now, as I had mentioned before,
Kama nilivyokuwa nimetangulia kusema,
there is a work for us to do in securing this inheritance.
tuna jukumu la kufanya katika kuhifadhi huu urithi.
I want us now to turn our Bibles to Romans 12 and verse 11.
Sasa tuenda katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 aya yake ya 11.
Romans 12
Warumi ni 12
and verse 11.
aya yake ni ya 11.
All right, so I'm giving you all a chance to find it.
Sasa tuna nafasi tupate. Tumepata? Tumepata.
And I am hoping that you're all writing down these texts
Na ninatumai ya kwamba mnaandika haya mafungu
so that in your own time you can go over them
ili kwa wakati wako unaweza kwenda kusoma peke yako.
prayerfully and earnestly.
Kwa maombi na uhakika.
All right, I think we're all there.
Natumai sote tumefika pale.
And it reads, not slothful in business,
Kwa bidii si walegevu,
fervent in spirit,
mkiwa na juhudi katika roho zenu,
serving the Lord.
mkimtumikia Bwana.
So all of us as God's children,
Kwa hivyo sisi sote kama watoto wa Mungu,
in securing our inheritance, we are instructed
katika kuhifadhi urithi wetu tunahimizwa
in Romans 12:11 that we are not to be slothful in business,
ya kwamba katika mlango wa 12 wa Warumi 11 ya kwamba tusiwe walegevu,
but we are to be fervent in spirit,
lakini tuwe na juhudi katika roho
serving the Lord.
tukimtumikia Bwana.
Security
Urithi
is a serious thing.
ni jambo ambalo tunastahili kulitilia mkazo sana.
Whenever a company
Wakati wote kampuni,
is hired to secure someone's goods or the company's goods or business,
wakati wameagizwa, kampuni fulani imeambiwa kushughulikia mali ya mtu mwingine,
that security company is expected
shirika hilo linategemewa ama linatarajiwa
to do a good job,
lifanye kazi nzuri,
especially if they are being paid a lot to do the work.
hasa kama wanalipwa pesa nyingi ili kuifanya ile kazi.
Now, the security company cannot at any time
Shirika lile la urithi la kufanya nini? Wa kulinda halitarajiwi wakati wowote
slack up on their duty.
wawe walegevu katika jukumu lao.
It may just cost them
Inaweza kuwa gharimu
their life,
maisha yao,
or it may cost them
au inaweza kuwa gharimu kuipoteza ile biashara yote.
the whole business itself. Unbelievers, in securing their treasure or their inheritance,
Waumini katika kuhifadhi ule urithi wao
they do everything in their power
wanafanya chochote katika uwezo wao
to do it right.
kuifanya kwa njia inayostahili.
They would go to lengths and breadth
Wanaweza kwenda kwa upana na urefu
in making sure that their treasure
kuhakikisha ya kwamba ule urithi wao
is properly secured.
umelindwa vizuri ama umehifadhiwa vizuri.
Now, the treasures of this earth, or the inheritance of this earth,
Urithi wa dunia hii
is nothing to be compared with the inheritance of the saints.
si chochote ukilinganisha na urithi wa wateule.
Amen?
Amina.
We are told that this inheritance
Tunaambiwa kwamba urithi huu
is incorruptible,
hauharibiki,
it's undefiled.
hauchafuki.
We are told that this inheritance
Tunaambiwa kwamba urithi huu
decays not.
hauozi,
And with such a treasure,
na Basi urithi wa aina hii
is it not therefore very important for us
hauna umuhimu sana kwetu
to secure it with all our might,
kuweza kuhifadhi na mawazo yetu yote,
strength, and power?
nguvu na uwezo.
We're going to look a little deeper in the text we read earlier, Romans 12:11.
Tunataka tuangalie kwa undani zaidi fungu tulilosoma katika mlango wa 12 aya 11 wa Warumi,
In order for us not to be slothful in business,
ili sisi tusiwe legevu katika biashara,
but fervent in prayer,
lakini tuwe na juhudi katika maombi,
sorry, fervent in the spirit, serving the Lord,
tuwe na juhudi katika roho tukimtumikia Bwana.
we have three duties to perform.
Tuna majukumu matatu ya kufanya.
How many duties do we have to perform?
Tuna majukumu mangapi ya kuyafanya?
Three.
Matatu.
All right, so I need three volunteers quickly.
Na hitaji watu watatu wa kujitolea.
Three volunteers. Anybody?
Watu watatu wa kujitolea.
All right, so these volunteers, as they're coming,
Hawa waliojitoa wanapokuja
stand on this side for me, please. They are going to receive some new initials, right?
watapokea majina mapya.
Come here. So our sister here, what's your name, please? Sada. Sada, her new initial is WP.
Jina jipya la Sada ni WP.
Sada is who?
WP.
WP. Our brother here, my clan member, Kombe, his new initial is WV.
Jina lake jipya ni WV.
W. So this is, and this is our last volunteer. Her new initial is WF.
Jina jipya la Martha ni WF.
Sister Martha. WF. So come again. This is W who? P and WF. Now, WP stands for wait patiently.
WP inasimamia subira, subiri kwa
Uvumilivu.
ni kungoja kwa uvumilivu. Kwa subira, kungoja kwa subira.
So WP is who? Waiting patiently. WV is watch vigilantly. WV is?
Kesha.
Kesha
Yes, and WF is who?
na WF naye anasimamia
Watch faithfully. Sorry, work faithfully.
kutenda kazi kwa uaminifu,
Work faithfully. So we have wait patiently
kungoja kwa subira,
and
kukesha ukiwa macho na kufanya kazi kwa uaminifu.
work faithfully. All right, you may be seated. When I call on you again, you can just stand in your Amen.
Asanteni sana, mkiitwa tena mje.
So we're going to look a little at these persons, right?
Tutawaangazia hawa watu kidogo.
They represent the duty we have to perform in securing our inheritance.
Wanasimamia majukumu tunayostahili kuyafanya ili tuweze kuhifadhi urithi wetu.
I'll invite us to turn our Bibles to Romans 5,
Twende kitabu cha Warumi 5
and we'll be looking at verses 1 through to 3.
fungu la kwanza hadi la tatu. Warumi 5 fungu la kwanza hadi la tatu.
WP, raise your hand for me.
WP, inua mkono.
WP. All right. Romans 5, 1 to 3.
Warumi 5 ya kwanza hadi tatu.
And it reads,
Nasema,
therefore, being justified by faith,
basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
We have peace with God through our Lord Jesus Christ,
Na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo,
by whom we also have access
ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani
by faith into this grace wherewith we stand,
kuifikia neema hii ambayo mnasimama
and rejoice in hope of the glory of God.
ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
And not only so,
Wala si hivyo tu,
but we glory in tribulation also,
ila na mfurahi katika dhiki pia,
knowing that tribulations
mkijua ya kuwa dhiki
worketh patience.
kazi yake ni kuleta saburi.
Tribulation does what? Worketh patience.
Kazi ya dhiki ni kufanya nini? Ni kuleta saburi.
So as we are preparing to receive our inheritance,
Kadri tunavyoendelea kujitayarisha kupokea urithi wetu,
the Apostle Paul tells us here
Mtume Paulo anatuambia hapa
that we have peace with God through our Lord Jesus Christ,
ya kwamba tuna amani na Mungu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
and that we are to rejoice because of this.
na ya kwamba tunastahili tufurahi kwa sababu hiyo.
But we are not only to rejoice,
Lakini si tufurahi tu,
but we are to glory in what? Tribulations.
tuweze kufurahi katika dhiki,
Knowing that tribulation worketh patience.
tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Now, I know this is hard for a lot of people.
Najua hili ni ngumu kwa watu wengi.
Patience is a virtue that many today do not possess.
Saburi ni tabia ambayo wengi hawana siku hizi.
And this is a virtue that every child of God,
Na hii ni tabia ambayo kila mtoto wa Mungu,
all those who are looking to live and reign with Christ,
wale wote wanaotazamia kuishi na kutawala pamoja na Kristo,
all those who are waiting to hear, well done, thou good and faithful servant,
wale wanaosubiri kuambiwa umefanya vizuri, mtoto mwema,
enter into the joy of thy Lord,
ingia katika furaha ya Bwana wako,
is a virtue that they must possess.
ni tabia ambayo ni lazima wawe nayo.
Let me hear everybody say patience.
Nisikie kila mtu akisema saburi.
Patience. Wait patiently.
Ngojea kwa subira.
So, in waiting patiently,
Katika kungojea kwa saburi
it means then
inamaanisha basi
that we will not get fretful
ya kwamba hatutachoka
when things are not going the way we would like or hope.
wakati mambo hayaendi vile ambavyo tunavyotumainia.
In being patient,
Katika kuwa na saburi
it means then
inamaanisha basi
that if we are in traffic
ya kwamba kama tunasafiri
and it is seeming as if we're going to be late for where we're going,
na tunakaa kana kwamba tunachelewa kwenda mahali tunaenda,
there will be no murmuring and complaining.
hakutakuwa na kulalamika na kunung'unika.
Yes?
Sawa?
It means then, if we are at work
Basi inamaanisha kama tuko kazini
and one of our co-workers,
na mmoja wa watendakazi wenzetu
they are not doing their job efficiently,
hawafanyi kazi vizuri
and they are holding us up in the process,
na wanatuchelewesha kuendelea,
we will still not
hatuta
murmur and complain.
nung'unika na kulalamika.
Amen?
Amina.
We need to wait what? Patiently.
Tunastahili tuwe na subira.
We need to wait patiently.
Tunastahili tungojee kwa subira.
If the children
Iwapo watoto
are giving us a hard time at home,
wanatupitishia vipindi vigumu nyumbani,
in fact,
kwa hakika
if our husbands
kama mabwana zetu au wake zetu
or our wives keeps doing the same thing over and over and over that we told them not to,
wanaendelea kufanya jambo ambalo tuliwaambia msifanye,
we still have to
bado tunastahili tufanye,
exercise patience.
tuwe na subira.
Amen?
Amina.
Do you think that God is unfair
Je, unafikiri Mungu ya kwamba hafanyi haki
in asking us to be patient,
anapotuambia sisi tuwe na saburi,
even when someone keeps getting on our nerves?
hata wakati mtu anaendelea kutukasirisha?
Is he unfair?
Hana haki?
Absolutely not.
Ana haki.
As a matter of fact, we have his example.
Kwa hakika tuna mfano wake yeye mwenyewe.
Let's turn our Bibles to Romans 15,
Twende katika kitabu cha Warumi mlango wa 15.
and we'll read from verse 4 through to 6.
Tutasoma aya yake ya 4 hadi ya 6. Warumi 15
Romans 15, 4 through to 6.
aya ya 4 hadi 6.
All right, I'm giving you some time to find it and to write it down.
Tunapewa nafasi tuandike hilo fungu na tufungue Biblia zetu.
All right, shall we go? For whatsoever things were written aforetime
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
were written for our learning.
yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
So everything that is written in the Word of God,
Kwa hivyo chochote ambacho kimeandikwa katika neno la Mungu
we are told that they were written for what?
tumeambiwa limeandikwa kwa ajili ya nini?
For our learning.
Ili liweze kutufundisha.
So we need to learn from it.
Kwa hivyo tunastahili tujifundishe kutoka kwa hilo neno.
And in learning, we will not make the mistakes that were made or the same mistakes that were made.
Na tunapojifundisha hatutarejelea yale makosa ambayo tuliweza kuyafanya.
And as the verse continues,
Basi neno linaendelea kusema
that we through patience,
ili kwa saburi,
that we through what?
kupitia
Patience and comfort of the scriptures
kwa saburi na faraja ya maandiko
might have hope.
tupate kuwa na tumaini.
So, according to Romans 15 verse 4,
Kulingana na Warumi 14 aya ya 4,
those who are not waiting patiently,
wale ambao hawangojei kwa subira hawana tumaini.
they have no hope. They have no what?
Hawana nini?
They have no hope.
Hawana tumaini.
Our hope
Tumaini letu inapatikana
is found and will be realized
na tutakuwa nayo
as we wait patiently.
tunapongojea kwa saburi.
As we wait how?
Tunapongojea kwa saburi.
Patiently. As the text continues.
Basi fungu linaendelea.
Now the God of patience. Now the God of who?
Na Mungu mwenye saburi.
The God of who? So Christ exercised patience.
Kwa hivyo Kristo alikuwa na saburi.
So he has set an example for us to follow.
Kwa hivyo ametupatia sisi mfano tuufuate.
Now the God of patience and consolation
Na Mungu mwenye saburi na faraja
grant you to be like-minded one toward another
awajalie kunia mamoja ninyi kwa ninyi
according to Christ.
kwa mfano wa Kristo Yesu.
You know, at times,
Wakati mwingine
we may be patient with items,
tunaweza kuwa na saburi na vitu.
with things. All right, we're writing with a pen and the ink is not flowing.
Na uwe kwa mfano uwe unaandika na kalamu na wino hautoki.
We don't get easily irritable.
Hatukasiriki rahisi kwa sababu hiyo,
We'll probably flash the pen.
na utajaribu kurusharusha kama sijui hiyo maneno ili rangi iweze kufanya nini, kushuka.
We'll do something to let the pen start writing, right?
Huwa kuna kitu tunafanya ili ile kalamu ile wino iweze kushuka.
If we're using the blender
Na kama unatumia ile blender na unabofya pale na haiwaki,
and we press and it's not coming on, We would look to see if it's plugged in properly,
Utaenda uangalie, je, imewekwa vizuri kwa moto?
or we'll check to see if current is there.
Na ama tukaangalie kama stima iko.
But when it comes to another brother,
Lakini inapofikia kwamba ni kuhusu ndugu yako au dada yako, ndugu au dada yako,
another sister, or our relatives, friends, neighbors, co-workers,
ama watendakazi wenzetu, wanafamilia wenzetu,
our patience easily run out.
basi huwa tunakosa subira.
Isn't that so?
Hivyo si ni hivyo?
Well, this morning,
Kwa hivyo asubuhi ya leo
the Lord is reminding us
Bwana anatukumbusha
that even with all these individuals,
hata kama inahusu hawa watu wote,
we need to exercise patience.
tunahitaji tuwe na subira.
Amen?
Amina.
The text says here,
Fungu linasema hapa,
now the God of patience and consolation grant you to be like-minded,
na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia mamoja
one toward another according to Christ.
ninyi kwa ninyi kwa mfano wa Kristo Yesu.
According to who?
Kulingana na nani?
According to Christ.
Yesu.
Just as how Christ lived, we are to live.
Kama vile Yesu alivyoishi tunastahili kuishi.
Isn't God being patient with us every single day?
Je, Mungu hatusubiri kila siku?
Don't we all go astray daily?
Je, hatumwachi Mungu kila siku?
God has been instructing us in his word what we are to do, how we are to live.
Mungu amekuwa akituelekeza katika neno lake vile tuenende vipi na tuishi vipi.
Yet at the same time,
Na vivyo hivyo
we keep going contrary.
bado tunaenda kinyume.
Yet God still keeps
Na Mungu hivyo hivyo bado huwa anatusubiri akitupenda
loving us and going after us.
na kutukaribisha tena.
Amen.
Amina.
As Elder Leeds spoke this morning,
Kama vile tulivyofundishwa asubuhi,
and he reminded us that there is absolutely nothing that we can do to change God's love for us.
akatukumbusha hakuna kitu tunaweza kukifanya tubadilishe upendo wa Mungu kwetu sisi.
So it should be
Kwa hivyo inastahili kuwa
that those of us who are like-minded as Christ,
wale ambao tuna nia moja tumuulize Kristo,
nothing
tusimuulize Kristo chochote,
should change our love for each other.
ya kwamba hakuna kitu kinastahili kiweze kubadilisha upendo wetu mtu kwa yule mwingine.
Therefore, we will always be exercising patience, amen,
Na hivyo kila wakati tutakuwa tuko na subira mtu kwa mwingine,
toward each other.
mtu kwa mwingine.
Verse 6 continues,
Aya 6 inaendelea kusema,
that he may be one mind and mouth,
ili kwa moyo mmoja na kinywa kimoja
glorifying God,
mpate kumtukuza Mungu
even the Father of our Lord Jesus Christ.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
So again,
Kwa hivyo tena,
without us waiting patiently,
tusipokuwa na subira,
meaning exercising patience in every situation and under every circumstance,
tusipokuwa na subira katika hali zote,
then we won't be glorifying God.
hatutakuwa tunamtukuza Mungu
And we will not
na
be securing our inheritance.
hatutakuwa tuna uhifadhi ule urithi wetu.
Now we look at WV. What's WV?
WV maana yake ni nini?
Watch vigilant.
Ukeshe ukiwa macho ama uwe macho.
Let us turn our Bibles to 1 Peter 5,
Twende kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 5,
and we'll be reading verse 8.
tutasoma aya 8.
1 Peter 5 and verse 8.
Waraka wa kwanza wa Petro 5 aya yake ya 8, na watu wengi wanalala. Nalala.
And it reads, all right, I see some Bible leaves still turning. 1 Peter 5 and verse 8.
Waraka wa kwanza wa Petro 5 aya yake ya 8.
Be sober.
Muwe na kiasi
Be vigilant.
na kukesha.
Do we notice here
Hapa je, tunaweza kutambua kwamba aya imeanza kwa kusema tuwe na kiasi,
that the verse started out by saying be sober? Because it is impossible
kwa sababu haiwezekani
for us not to be sober
tukose kiasi
and watch vigilantly.
na tuweze kukesha.
It's impossible.
Haiwezekani.
We must be sober in order to watch vigilantly.
Ni lazima tuwe na kiasi ili tuweze kukesha.
The verse continues, because your adversary, the devil,
Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
as a roaring lion,
kama simba angurumaye
walking about seeking whom he may devour.
huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze.
So we know the plan of the enemy. What is the plan of the enemy?
Kwa hivyo tunajua mpango wa yule adui. Mpango wa adui ni upi?
To devour us.
Ni kutumaliza ama kutuangamiza.
His aim, his effort, his plan, his devotion is to devour each and every one of us.
Lengo lake, mpango wake, nia yake ni kutumeza sisi sote.
And he will only be successful
Na atafaulu peke yake
if we are not sober and vigilant.
kama hatuna kiasi na hatukeshi.
When we think about being vigilant,
Tunapofikiria kuwa kuhusu kukesha,
does it mean that we can be up like just 2 hours for the day?
je, inamaanisha kwamba tuweze kutumia tu masaa mawili ya siku au manne
Or maybe 4? Or better yet, probably 12 hours, since there's 24 hours in a day.
ama masaa 12 ya siku?
If we're watching for 12 hours of the day, is that being vigilant?
Kama tunakesha masaa 12 ya siku, je, hivyo tunakesha?
No.
Hatukeshi.
So, all right, what about 14 hours or 16 hours?
Na je, masaa 14 au 16 tunakesha?
Not at all.
Hatukeshi.
We have to be vigilant for how long?
Tunastahili kukesha kwa muda gani?
That's right.
Kila wakati,
24/7.
masaa 24 kwa siku 7.
Not even just 24.
Si masaa 24 peke yake,
We have to be vigilant 24/7.
masaa 24 kila siku.
That means every day of the week,
Hiyo inamaanisha siku zote za juma,
every month of the year.
kila mwezi ya mwaka.
If we slip up at any time,
Tukiteleza wakati wowote ama tukikosa kukesha wakati wowote,
then we are giving the enemy an opportunity to devour us.
basi tunapatia yule adui nafasi ya kutumeza.
Are we understanding how important it is to watch vigilantly?
Je, tunaelewa ni muhimu sana kukesha?
That one moment that we choose to look away,
Huo wakati mmoja ambao tunaamua kuangalia kando,
or that moment that we choose not to be watching,
ama ule wakati mmoja tunaochagua kutokesha,
can be the moment
unaweza kuwa ndio wakati
that the enemy steals a march on us
ambapo yule adui ataweza kutuchukua
and our inheritance is lost.
na tuukose ule urithi.
Do we want that?
Hivyo ndivyo tunavyotaka?
Not at all.
Si hivyo.
Not at all.
Hatutaki hivyo.
So, WV,
Kwa hivyo WV ina maana gani?
watch vigilantly.
Tukeshe, tuwe macho.
We need to watch vigilantly. Inspiration tells us
Basi neno la unabii linatuambia
in Manuscript 152, 1897,
hicho kitabu kimetajwa.
watchman on the walls of Zion,
Waangalizi katika kuta za Zayuni
are to be vigilant and sleep not day or night.
wanastahili kukesha na wasilale, si mchana wala usiku.
But if they have not received the message from the lips of Christ,
Lakini iwapo hawajapokea ujumbe kutoka kwa midomo ya Kristo,
their trumpets will give an uncertain sound.
tarumbeta zao zitatoa sauti ambayo si sahihi.
Brothers and sisters,
Ndugu na dada,
in our watching vigilantly,
katika kukesha kwetu
we have to remember,
tunastahili kukumbuka
but we are not only watching for ourselves,
kwamba hatukeshi tu kwa ajili yetu sisi wenyewe,
but we'll be watching for others as well.
na bali tunakesha hata kwa wengine pia.
Amen?
Amina.
There will be no selfish person
Hakutakuwa na mtu binafsi
that will enter the kingdom.
ambaye ataingia katika ufalme.
There will be no one who has been exercising selfishness
Hakuna mtu ambaye amekuwa binafsi
that will receive the inheritance.
atakayepokea ule urithi.
And in order for us to truly secure our inheritance,
Na katika hali zetu zote za kuweza kuhifadhi ule urithi,
we cannot sleep.
hatuwezi kulala.
We have to be on the watch day and night,
Tunastahili tukeshe usiku na mchana,
so that in saving ourselves,
ili katika kujiokoa wenyewe
we'll be saving others in the process.
tutakuwa tunawaokoa wengine katika hali hiyo.
Brothers and sisters,
Ndugu na dada,
the quote continues, God calls upon you,
Mungu anakuita wewe,
both ministers and laypersons.
watumishi na walimu,
Listen to his voice
isikize sauti yake
as speaking to you through his word.
kama inayozungumza kwako kupitia kwa neno lake.
We're to listen to God's voice. How?
Tunastahili kusikiza sauti ya Mungu kivipi?
How are we to listen to God's voice?
Neno limesema tusikize vipi? Nimewambia wengi tunalala, hata ninawaona.
As speaking to us through what?
Kama inayo sauti inazungumza kupitia kwetu, kupitia kwa neno lake,
His word. So in order for us to be
ili sisi tuweze
watching vigilantly,
kuwa tuna kesha, tuko macho,
we need to be in the word.
tunastahili kudumu katika neno.
Amen?
Amina.
We need to be listening to God's voice,
Tunastahili kuwa tunaisikiza sauti ya Mungu
speaking to us through his word.
ikituzungumzia sisi kupitia kwa neno lake,
Because it is only then,
kwa sababu ni wakati huo peke yake
as we listen to his voice,
tunaposikiza sauti yake
we will be able
tutaweza
to be victorious from the plans and the darts of the enemy.
kuwa washindi, kumshinda yule mwovu.
It is only then
Ni hapo peke yake
that our inheritance will be secure.
urithi wetu utaweza kuhifadhiwa.
Amen?
Amina.
So we're at WF.
Tuko kwa WF, inamaanisha nini?
I think I just heard about 4 persons.
Tumesikia watu wanne peke yake.
What is WF? Work faithfully.
Tende kazi kwa uaminifu.
Now here I find that a lot of us
Na hapa napata ya kwamba wengi wetu
have a challenge as well.
wako na changamoto.
We will work, some of us,
Wengine wetu tunafanya kazi
but we tend to do a partial work.
lakini tunafanya nusu.
We tend to do a half-hearted work.
Tunafanya kazi kwa nusu nusu. Hatujaamua kabisa.
There is no zeal or faithfulness in doing our work.
Hatuna juhudi ama hatuna uaminifu katika kutenda kazi zetu.
Let us turn our Bibles
Tunaenda katika Biblia,
to 1 Corinthians 10
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10
and verse 31.
aya yake 31.
Were we asked to turn to this text this morning? Were we asked to turn to this book this morning? 1 Corinthians chapter 10.
Tunasema tunasoma katika kitabu gani?
I don't want to hear the presenter answering. Yes, we were asked to turn to this text earlier by Elder Beach, right? Well, not the same verse, but the same chapter, right?
Tunasoma pale tulikuwa tumeambiwa tusome asubuhi.
This is a text that has been greatly overlooked.
Hili ni fungu ambalo mara nyingi limekosa ama halikutiliwa maanani.
It's an instruction that has been undermined.
Ni agizo ambalo limekanyagiwa chini.
So let us read.
Basi tusome.
Whether therefore ye eat
Basi mlapo au mnywapo
or drink or whatsoever ye do,
au mtendapo neno lolote,
do all to the glory of.
fanyeni yote kwa utukufu wa nani?
What does all mean?
Je, yote inamaanisha nini?
Does all mean the important things?
Je, yote yanamaanisha ni yale mambo muhimu tu?
Or does all mean the urgent things?
Yote inamaanisha yale mambo ambayo yako na dharura?
Is that what all means?
Hivyo ndivyo yote inavyomaanisha?
Absolutely not.
Sivyo.
All means all, everything.
Yote ni yote hasa.
Nothing excluded.
Hakuna kitu kilichoachwa nyuma.
Do we eat every day?
Je, tunakula kila siku?
Do we drink every day?
Je, tunakunywa kila siku?
How are we to do it?
Tunastahili kufanyaje?
To the honor and glory of God.
Kwa utukufu wa nani? Wa Mungu.
This is a faithful work that we all need to carry out.
Hii ni kazi ya uaminifu ambayo sote tunastahili kuifanya.
We need to remember that we are not our own.
Tunastahili tusimame ya kwamba sisi si wetu wenyewe.
We have been bought with a price.
Tumenunuliwa kwa thamani.
We belong to who? We belong to God.
Sisi ni wa Mungu.
Therefore,
Kwa hivyo,
if in eating and in drinking,
iwapo katika kula na kunywa
we need to do it to the honor and glory of God,
tunastahili kula na kunywa kwa utukufu wa Bwana,
what then of our 9-to-5 job?
je, kazi hizi zingine 95 tufanyeje?
What then of our stay-at-home duties?
Na zile kazi tunazozifanya nyumbani tuzifanyeje?
What then of being a wife?
Na je, utakuwaje ukiwa mke?
What then of being a husband?
Au utafanyaje ukiwa bwana?
Are we to be faithful in these areas?
Tunastahili tuwe na uaminifu katika hali hizi zote.
Huh? Are we to live to the honor and glory of God every day in all these areas?
Tunastahili tuishi kwa utukufu wa Mungu katika hali hizi zote.
All right, so marriage is an institution ordained by God, yes?
Kwa hivyo ndoa imeidhinishwa na Mungu.
So we all agree that we need to be faithful.
Kwa hiyo sote tunakubaliana kwamba tunastahili kuwa waaminifu.
But then we don't need to be faithful in washing the dishes, do we?
Lakini hatustahili kuwa waaminifu katika kuosha vyombo. Tunastahili kuwa waaminifu.
It's not so important, is it?
Si muhimu sana. Si ni hivyo?
Is tidying the yard or keeping the house clean
Je, kufanya nyumba iwe safi ama shamba liwe sawa
a work that we need to be faithful in?
ni kazi ambayo tunastahili kuwa na uaminifu?
Yes.
Ndiyo.
Everything we do, we are to do all to the honor and glory of God.
Yote tunayoyafanya tuyafanye yote kwa utukufu wa Mungu.
Again, is God being unreasonable? Unreasonable?
Je, Mungu hapa hasemi jambo ambalo linastahili?
Definitely not.
Si hivyo.
Definitely not. Let us turn our Bibles to Luke 16 and verse 10 as we're coming down.
Tunapokaribia kumaliza Luka 16 aya 10.
Luke 16 and verse 10.
Kitabu ni cha Daktari Luka aya 16 fungu la 10.
Again, I'm giving you the opportunity to write down the text, and then you find it.
Bado tunakupatia nafasi ya kuandika na kufungua fungu hili. Tuisome kwa pamoja. Luka 16 aya 10.
Yes, Luke 16 and verse 10. All right. He that is faithful in that which is least
Aliye mwaminifu katika lililo ndogo sana
is faithful also in much.
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
So it is impossible
Kwa hivyo haiwezekani
for us not to be faithful
kwetu sisi tusiwe waaminifu
in washing the dishes, in cleaning the yard,
katika kuosha vyombo, kulima compound,
in how we attire ourselves, in being neat and tidy,
vile tunavyovaa, tuwe wasafi na wenye kupendeza,
in even
na hata pia
taking care of another person's things.
na kufanya ama kuwa mwangalifu katika mali ya mwenzako.
You see, some of us will go the extra mile
No, wengine tutakuwa na juhudi zaidi
in making sure that our quote-unquote stuff, my stuff,
kuhakikisha kwamba vitu vyangu
is well taken care of, right?
vimeangaliwa vizuri. Ni hivyo,
So whether it's a phone or an appliance or a car or whatever,
iwe ni gari, iwe ni simu, iwe chochote uko nacho na ni chako,
we'll treat it with care and respect.
utakuwa mwangalifu na utakuwa na heshima.
But when it comes to somebody else's things, quote unquote, somebody else,
Lakini ukifikia na kwamba ni vitu vya mtu mwingine,
we handle it any and anyhow. It doesn't matter. It's not mine. So
hilo hata uchukulii juhudi kukiheshimu ama kukitunza.
if I drop it, no big thing.
Hata kikiangusha hapo hakuna issue.
If it's broken, no big thing.
Kikivunjika, kikiharibika, haujali.
Yeah, if something was loaned to me and I received it clean and nice,
Kitu kama nilipewa na nilikipokea kikiwa sawa, kisafi,
I just give it back anyhow.
nikikurejeshea na kurudishia vile vile, sitaki kujua.
If I'm not faithful in all these things
Kama siko mwaminifu katika mambo haya yote
and in all these areas,
na katika hali hizo zote,
it will be impossible.
haitawezekana.
What did I say?
Haitawezekana. Nimesemaje?
It will be impossible for us to be faithful with our inheritance.
Haitawezekana kuwa waaminifu katika urithi wetu,
And therefore we cannot and will not receive it.
na hivyo hatuwezi kuupokea ule urithi.
Notice the verse starts by saying,
Angalia, fungu hili linaanza kwa kusema
he that is faithful in that which is least
aliye mwaminifu kwa yale ambayo ni madogo
is faithful also in much.
huwa mwaminifu kwa yale makubwa pia.
So if you have little and you take care of it,
Kwa hivyo kama una vichache na unaweza kuvitunza,
that's an indication that if you have much, you will still take care of it.
hiyo inaonyesha ya kwamba unaweza kuweza kutunza hata vingine vikubwa.
And that is why the verse ends by saying,
Na ndiyo maana fungu hili linamalizia likisema,
and he that is unjust in least
na aliye dhalimu katika lililo ndogo
is unjust also in much.
huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
You know, sometime at some workplace,
Kwa hiyo wakati mwingine katika mahali fulani kwa kufanya kazi,
the boss will test the worker.
wale wakubwa huwa wanawajaribu wale watendakazi.
In the boss's mind,
Katika mawazo wa yule mkubwa,
the boss wants to give that worker a very important job to do.
anataka ampatie yule mtendakazi kazi muhimu sana kuifanya,
But in order for the boss to be sure that this co-worker will deal with that task faithfully,
ili huyu mkubwa aweze kuwa na hakikisho ya kwamba huyu mtendakazi ataweza kuifanya kazi hii kwa uaminifu.
the boss gives them a simple task first,
Yule mkubwa huwa anawapatia kazi rahisi kwanza, ili aweze kuwajaribu.
just to test them. The worker,
Yule mtendakazi
unknowing to what is happening,
asijue ni nini kinachoendelea.
if that person is a faithful person,
Iwapo yeye ni mwaminifu,
will work faithfully at the job,
ataifanya ile kazi kwa uaminifu,
that little task.
Yes?
Ile kazi.
But if the worker
Lakini iwapo yule mtendakazi
knowingly
kwa kujua,
knows that there is something big
akijua ya kwamba kuna jambo ambalo ama jambo kubwa,
or bigger, works faithfully at the little job
anafanya kwa uaminifu ile kazi kidogo,
because they want to
because wanataka
get the big job,
apate ile kazi kubwa,
then we know that that worker
basi tunajua yule mtendakazi si mwaminifu kabisa.
is not faithful any at all. Amen?
Amina.
When we give our best
Wakati tunapofanya kazi kwa bidii yetu ile yote nzuri
and do our best in all circumstances and in every situation,
na tufanye vyema katika hali zote,
then it is
basi
that we are securing our inheritance.
inamaanisha ya kwamba tunahifadhi ule urithi wetu.
Amen?
Amen.
I have just two quotes here and then we close.
Basi tunasoma nukuu mbili hapa tumalize.
In the Review and Herald,
Katika kitabu hicho kimetajwa
April 17, 1896,
April 7.
April 7, sorry, 1896, we are told,
Tunaambiwa hivi:
every sacrifice made for the purpose of blessing others,
kila kujinyima kunapofanywa kukiwa kukilenga kuwabariki wengine,
every appropriation of the means for the service of God
kila mgao unaofanywa wa mali yetu ili iweze kufanyia Mungu kazi,
will be treasure laid up in heaven.
hilo itakuwa ni tunu iliyohifadhiwa mbinguni.
Are we storing or laying up our treasures in heaven?
Je, tunahifadhi tunu zetu mbinguni
Or have we been laying them here on earth where moth and rust will corrupt?
ama tumezihifadhi huku chini wakati mahali ambapo zinaoza na zinaharibika?
We will only be securing our inheritance
Tutakuwa tu tunahifadhi urithi wetu
in living a life
katika kuishi maisha
for the purpose of blessing others.
ambayo yanalenga kuwabariki wengine.
Our lives must be lived for what purpose?
Maisha yetu tuishi kwa ajili ya lengo lipi? Lengo lipi? Blessing others, kuwabariki wengine.
For blessing others. If we have been living unto self,
Iwapo tunaishi kujifikiria sisi wenyewe,
if we have been living only to satisfy and please ourselves,
iwapo tumekuwa tukiishi kujitosheleza sisi na kujipendeza sisi,
doing things the way we want
kufanya mambo vile tutakavyo ama vile tunavyohisi
or feel like, without the care of anybody or anything else,
pasipo kujali mtu au vitu vingine,
then we have not been securing our inheritance.
basi katika hali hiyo hatuhifadhi lile urithi wetu.
And so again,
Na hivyo basi tena
we need to wait patiently,
tunastahili kuwa na subira,
watch vigilantly,
tukeshe
work faithfully.
na tutende kazi kwa uaminifu.
As inspiration tells us, those whose life are hid with Christ in God,
Wale ambao maisha yao yamehifadhiwa ndani ya Kristo na yamehifadhiwa na Kristo ndani ya Mungu,
who have been clothed upon with his righteousness,
ambao wamevikwa haki yake,
will have a right to the inheritance,
hao ndio watakuwa na haki ya urithi, ambao hawaharibiki, hauchafuki
incorruptible, undefiled, and that fadeth not away.
na hauchakai.
Let me see the hands of those this morning who, by God's grace, want to secure their inheritance.
Nione ambao wangependa kuweza kuhifadhi urithi wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can and we will by the grace of God. Amen.
Tunaweza na itawezekana kupitia kwa neema ya Kristo.
If we faithfully carry out our three duties,
Iwapo kwa uaminifu tutafanya majukumu yetu ya matatu,
WP, stand for me, please.
WP simama.
WP. WP, brothers and sisters, we need to do what?
Tunastahili kufanya nini?
We need to wait patiently. WV,
WP simama.
he forgot his name. We need to
Tunastahili kufanya nini? Tunastahili kukesha.
watch vigilantly.
Kukesha.
WF,
WF simama. Tutenda kazi kwa uaminifu.
we need to work faithfully. Stand with me as I ask Elder Leach just to pray a prayer of
Tusimame tunapoomba Brother Rich atuombee ombi ambalo lina
consecration for those who truly want to secure their inheritance.
wale ambao wangependa kuhifadhi urithi wao.
Brethren, I don't want anybody to stand
Na ndugu zangu, sitaki mtu yote asimame
if you don't mean it.
kama haumaanishi hivyo tunavyosema.
If it is truly your determination
Kama kwa hakika ni juhudi yako
to secure your inheritance,
uweze kuhifadhi urithi wako,
then please stand
wewe ndio unayesimama
and believe with all your heart
na uamini kwa moyo wako wote
that as Elder Leach prays this prayer on our behalf,
kwamba the Elder Rich anapoomba hili ombi kwa ajili yako,
the Lord will, by his grace,
ya kwamba Bwana kupitia kwa neema yake
strengthen us and keep us
atatupa nguvu na kutuhifadhi kupitia kwa Roho wake ili tuweze kuhifadhi urithi huu.
by his Spirit to secure this inheritance. Amen.
Amina.
Praise God.
Amen.
As we come before the Lord, we are going to close our eyes and we are going to bow before the majesty in heaven.
Tunapokuja kuomba na tutapiga magoti mbele ya mkuu ama juu ya mwenye enzi.
You have been asked to stand. I'm going to kneel before the Lord our Maker.
Umeulizwa usimame, lakini tutapiga magoti mbele za Bwana.
Eternal Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni wa milele,
gracious God,
Mungu mwenye huruma,
we thank you for the message this afternoon.
tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa adhuhuri ya leo.
We've called to wait patiently on you,
Tumefundishwa tuwe na subira kwako,
to watch vigilantly for our souls, and to work faithfully in everything that we do.
tukeshe na tutende kazi kwa uaminifu kwa kila jambo tunalolifanya.
Father, we are not what we ought to be
Baba, hatujakuwa kile tunachostahili kuwa bado.
as yet. We thank you
Tunakushukuru
that our inheritance is secured in Jesus Christ.
ya kwamba urithi wetu umehifadhiwa katika Kristo Yesu.
What you are doing is to secure us for our inheritance.
Kile unachofanya ni kutuhifadhi sisi kwa ajili ya urithi wetu.
And it is not our working,
Si kazi yetu, si kukesha kwetu, si kufanya kazi kwetu
our watching, our waiting that will secure our inheritance,
ambayo itaweza kuhifadhi urithi wetu,
but it would appropriate that inheritance to ourselves.
lakini itakuwa ni njia ya kutusaidia kuwa warithi wa ule, na hivyo tunahitaji
And therefore we need to watch. We need to work.
kukesha, kufanya kazi
We need to wait.
na kungoja.
So Lord, we surrender our hearts to you today.
Kwa hivyo Bwana, tunatoa mioyo yetu kwako leo,
Man and woman, husband and wife,
mwanamume, mwanamke, mume na mke,
children, youth, all in this place, Lord,
watoto, vijana, wote walio katika sehemu hii Bwana,
in the name of Jesus,
katika jina la Yesu,
may they all feel a sense of the importance of absolute surrender
wote tuweze kuwa na hisia ya kujitoa kikamilifu,
of their spirit, soul, and body to you,
moyo, akili yetu na mwili kwako,
so that you would be able to live out your life within each and every one of us.
ili uweze kuishi maisha yako ndani ya kila mmoja wetu,
That our salvation, our personal salvation,
ili wokovu wa kila mmoja wetu binafsi
would be secured to us
uweze kuhifadhiwa kwetu
forever.
milele.
Prepare us for your coming, O Lord,
Tutayarishe Baba kwa ajili ya ujio wako,
for it is right upon us. We don't have much time.
kwa sababu hatuna wakati,
May each person here recognize
ili kila mmoja hapa aweze kutambua
that the time has come to give up sin.
ya kwamba wakati umefika wa kuachana na dhambi.
The time has come to turn from all unrighteousness.
Wakati umefika wa kutoka kwa mambo yote ya dhambi.
The time has come to stop playing church.
Wakati umefika wa kutokuwa kanisa lenye mchezo.
The time has come to make a stand for Jesus Christ.
Wakati umefika wa kusimama upande wa Yesu,
Because we don't have much time, O Lord.
kwa sababu hatuna wakati tena, ye Bwana.
So forgive us, cleanse us, heal us, empower us to live in your sight a righteous life,
Kwa hivyo Baba, tusamehe, tutakase, tuponye, tupe uwezo wa kuishi mbele yako maisha matakatifu,
so that when you come again,
ili unapokuja tena
we all will be just like you.
wote tutakuwa wakamilifu kama ulivyo.
So we thank you for all of this morning's session.
Tunakushukuru kwa ajili ya vipindi vyote vya asubuhi.
We ask that we would meditate upon those things we have heard,
Tunaomba tunapotafakari yale mambo ambayo tumesikia,
and we pray that we would return here this afternoon
na tunakuomba tunaporudi tena hapa dhuhuri
to continue to receive instruction out of your word.
tuendelee kupokea maagizo kutoka kwako ee Bwana.
Bless us as we go to lunch.
Tubariki tunapoenda kwa chakula cha mchana.
We thank you for providing.
Tunakushukuru kwa kutupatia riziki.
We thank you for the hands that have prepared.
Tunakushukuru kwa mikono ambayo imeandaa,
And we pray that we will eat for strength
na tunaomba tunapokula tupate nguvu
so that we will be able to honor you and glorify you in all things.
ili tuweze kukutukuza katika kila jambo.
In Jesus' precious name we pray.
Katika jina la Yesu takatifu tumeomba.
Amen.
Amen.